Wabunge wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi hii leo wamewakashifu mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto wakidai kuwa mawaziri hao wanaropokwa kiholela bila kuzingatia misingi ya sera na taratibu zilizowekwa katika wizara zao na vilevile baraza la mawaziri. Wabunge hao wamemkashifu waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kauli yake ya awali kwamba serikali ingesitisha ugavi wa pesa kwa vyuo vikuu pamoja na waziri wa uchukuzi na miundo mbinu Kipchumba Murkomen kuhusu mkataba wa SGR kati ya Kenya na Uchina.
And ongoing developments in the country, including pronouncements by top leaders of the UDA administration, point to a country that has started on a wrong footing and is steadily sliding into the depths of lack of leadership. A few days ago, the newly appointed Cabinet Secretary for Education, Mr. Ezekiel Machogu, out of the blues, announced that the government will stop financing university education.
They must operate through their ministries. They must do things the way government was known to be doing things. The way things Kenya Kwanza is doing now is not the way government operates. Because everyone, like some disgruntled militia, is giving roadside declaration anywhere and anyhow.
He had better put his men and women in order. They should not just go yapping everywhere. We need a cohesive society, as it were. People have come from a very grueling election, and what we need right now is one Kenya with working leaders.